Ndivyo taswira ilivyokuwa katika sehemu za barabara hapa jijini Nairobi. Wakristo wakijitokeza kuadhimisha siku hii ya kwanza ya msimu wa Pasaka, siku ambayo Yesu alisulubiwa msalabani ili kuwakomboa waliokosa. Na hata nje ya nchi maadhimisho ya siku hii yaliendelea, Papa Francis akizuru taasisi ya wakongwe na walemavu. Hapa nchini Wakristo wakiubeba msalaba kama kumbukumbu ya utaratibu wa hali aliyoipitia Yesu Kristo.
Hawa mmekutana wapi? Wameenda ile side.
Kulingana na kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana Eliud Obuhala, umuhimu wa msamaha ndio ujumbe wa siku.
Message for all of us is the same message that Christ spoke on the cross when he said, "Lord, Father, forgive them, for they do not know what they are doing." I think that as our people in this country, we need to forgive each other.
Vilevile katika kaunti ya Mombasa maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka yalisheheni. Hata hivyo, baadhi ya wananchi walichukua fursa hii ya likizo kuyazuru maeneo ya burudani, huku mtoto Satrin Osinya na jamaa zake wakijiburudisha kwenye mandhari ya pwani. Huku hayo yakijiri, hali ya usalama ilisalia swala nyeti, maafisa wa usalama wakishika doria katika maeneo mbalimbali. Na katika vituo vya magari, taswira ikiashiria kuwa ni msimu wa likizo, wananchi wakifurika kwenye vituo hivi. Kwa upande wa wahudumu wa matatu, ikiwa fursa ya kufaidi kutokana na wingi wa wasafiri. Na katika vituo vingine ambavyo nauli haikuongezeka, changamoto ikisalia kuwa uhaba wa magari. Hapa Nipashe Wikendi, tunakutakia Pasaka njema. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe Wikendi.